MONN TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share.
Mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Pandahili Esther Noah amepatikana baada ya kupotea kwa zaidi ya siku 35. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kusaga, amesema mwanafunzi huyo amepatikana majira ya saa 5 asubuhi maeneo ya Ifisi katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi akiwa nyumbani kwa Azurati Abdul, mfanyabiashara wa genge katika maeneo hayo. ACP Kusaga amesema Azurati ameeleza kwamba mtoto huyo alimpokea kutoka kwa kijana muuza mkaa ambaye amekuwa akimuuzia magunia ya mkaa na kumuomba aishi naye kwa siku mbili wakati akitafuta chumba ili aweze kuishi na mtoto huyo. Itakumbuka kwamba mwanafunzi Esther Noah alipotea Mei 18 akiwa shuleni Pandahili. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa agizo la mtoto huyo kutafutwa mnamo Juni 22, 2023 baada ya kupokea kipande cha video chenye maelezo ya mzazi wa binti huyo ambaye alikuwa akisoma kidato cha tano tahususi ya PCB kwenye shule hiyo. Katika kipande hicho mama yake Esther anadai yeye na mume wake waliitwa na uongozi wa shule hiyo na kujulishwa kwamba Esther hajaonekana tangu asubuhi ya tarehe 18 Mei 2023 na kwamba hadi sasa zimepita siku zaidi ya 20 na wamekuwa wakimtafuta binti yao kila mahali, lakini hakuna dalili za kumpata. Alidai kuwa Esther aliacha ujumbe wa maandishi akiwaaga rafiki zake na kuomba mwalimu Jimmy aache kuwafanyia wanafunzi wengine kitendo alichomfanyia yeye, kwani kimesababisha maisha yake kuwa magumu. Nikinukuu kile kipande cha maneno ambacho aliacha mwanafunzi Esther, anasema: naomba umfikishie salamu mwalimu Jimmy, mwambie ameyafanya maisha yangu kuwa magumu sana hapa shuleni, asiendelee kuwafanyia wanafunzi wengine kama aliyoyafanya maisha yangu mimi kuwa magumu, alisema mama yake Esther wakati akisoma sehemu ya ujumbe huo. Lakini pia kaendelea kukumbuka zaidi, mwanafunzi Esther Noah Manyilu amepatikana katika chumba cha kupanga cha Mama Abduli kilichopo maeneo ya Ifisi Mbalizi, na kwamba alipelekwa hapo na muuza mkaa aitwaye Baba Jose na kusema ni mke wake, hivyo anaomba hifadhi. Baada ya siku mbili angemchukua ili wakaishi wote. Aidha, vipimo vyote vya kiafya vimefanyika na Esther hana ujauzito na hivyo ataendelea kukaa na maafisa ustawi wa jamii ili kumsaidia kumpa ushauri wa kisaikolojia arudi shule, na mwanaume huyo atasakwa mpaka akamatwe. Rasi Homela ametoa rai kwa walimu wa Pandahili kupunguza kasi ya kuchapa viboko. Hii ni MONN TV.